Yesu Kristo. God is good all the times. Sijajua mzee kiongozi na Jerry na Show wameagana nini leo, lakini Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua wamekubaliana nini leo, ni ishara. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Ni ishara ya damu ya Yesu jamani, sio kawaida. God is good. Sa unaona, ningesema Ijumaa, ina maana leo ilikuwa ni mashati mekundu kanisa zima. Bwana Yesu asifiwe. Nitafundisha kwa ufupi sana kuhusu msalaba na kuhusu damu ya Yesu. Na kitu nachotaka ukielewe wakati nafundisha huu, na utakaposhiriki meza ya Bwana unaweza hata usiombewe. Amina. Unaweza usiombewe. Ukishashiriki meza ya Bwana tunaweza tukamaliza ibada tukasema asante tukaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema asante tukaondoka. Hakuna sehemu pana nguvu katika Agano Jipya kama ndani ya damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alizaliwa mpaka anafika miaka 30, lakini watu wengi wanadhani Yesu alizaliwa Agano Jipya kwa sababu yeye ndio mjumbe aliyeleta Agano Jipya. Lakini Yesu alizaliwa Agano la Kale. Alipokufa ndio Agano Jipya likaanza. Yesu ameongozana na mitume miaka 3 hawajaokoka. Wokovu wa mitume ni damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu, hakuna kitu kinaitwa kuokoka nje ya damu. Ni mpaka damu ilipomwagika. Ndio maana alikuwa anafanya miujiza mingi sana, bado hawaamini. Amegeuza mikate 500 kuwa mikate 5,000, mitume bado wanabishana vitu vidogo sana. Anawaambia bado hamjaamini, bado hamjaelewa. Maana yake pasipo damu ya Yesu hakuna kitu cha kiroho ku make sense kwenye maisha yako. Nje ya damu ya Yesu vitu vya kiroho havina maana kwenye maisha yako. Mitume walikuwa bado hawajafunuliwa mwili wa Kristo. Kwa hiyo hata ametembea juu ya maji, lakini bado wakawa kuna vitu wana doubt. Imagine master wako ametembea juu ya maji, alafu unamwambia sisi tunakufuata wewe, baada ya kukufuata tutapata nini? Wanamuuliza tunakufuata, tumeacha familia, tutapata nini? Watakatifu, unaweza kunywa meza ya Bwana hapa mgonjwa akapona nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kunywa meza ya Bwana hapa, wakati unashiriki meza ya Bwana ukaanza kutapika hapa hapa, ukaanza kutokwa na vitu. Na nataka nikwambie meza ya Bwana kimwili ni mkate na divai, lakini kiroho ni mwili wa Yesu na nyama ya mwili wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni damu ya Yesu na mwili wa Kristo. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana, na ndio maana Kristo ameniongoza siku hizi 21, sikuwajulisha tu, lakini kila siku moja tokea mwaka unaanza naiombea meza ya Bwana ambayo tunaishiriki leo. Kwa nini tunaiombea hivi? Kwa sababu Mungu anakwenda kufanya agano jipya na mtu. Mungu anaenda kufanya agano la tofauti. Kuna nguvu za giza hazitaweza kuoperate kwenye circumference yako milele baada ya meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo natamani ninapokufundisha utanue wigo wako wa kuelewa, kusudi ukashiriki pia kwa ajili ya mtu aliyopo ambaye hayupo mahali hapa. Unaweza kunywa meza ya Bwana. Niliwahi kushiriki meza ya Bwana kwa ajili ya huduma yangu. Nikanywa mara ya kwanza kwa ajili yangu, lakini mara ya pili nikasema hii ni kwa ajili ya watu wa Yada. Ni kwa sababu gani? Ndani ya damu ya Yesu kumewekewa uwezo wa kulipia fidia watu. Kwa hiyo ukiona nguvu inatembea katika Yada, watu wanafunguliwa. Kuna siku nilikaa nikanywa meza ya Bwana, nikasema nakunywa damu ya Yesu kwa niaba ya kila anayesali Yada. In case ana deni lolote la kiroho, mimi ndo nalipa sasa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo any spiritual mandate ambayo ipo kwenye maisha yake inayosababisha arudishwe nyuma kila mara, sasa hizi ile mandatory imetenguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile mandate imetenguliwa kwa sababu amelipiwa deni, na ipo kibiblia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo sura ya 27. Fungua kitabu cha Mtakatifu Mathayo sura ya 27 mstari wa 25.
Haleluya.
Amina.
Kitabu cha Mathayo sura 27 mstari wa 25.
Amen.
Nitasoma. Watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Sauti iko chini sana. Biblia inasema watu wote wakajibu wakasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya huyo Kristo iwe juu yetu. Wana wa Israeli waliingiza mataifa yote kwenye agano la damu ya Yesu kwa hii kauli waliosema hapa.
Maana Pilato aliuliza kwamba huyu mtu mnasema asulubiwe, kosa lake ni nini? Wakasema hakuna kosa, lakini tumediscern kwamba ndani ya damu yake kuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana amejifunua kwamba yeye ni Kristo na matendo yake yanamdhihirisha. Sasa sisi tunachokiri, damu ya huyu mtu iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Utamke hapo kwenye kiti chako kwamba damu ya Yesu ikawe juu yako, ikawe juu ya watoto wako. Maana yake damu inaweza kumwagika kwenye msalaba pale mbele Golgota, lakini ikakugusa wewe, ikagusa na watoto. Umeelewa mtakatifu? Nasema damu inaweza kugusa maisha yako wewe na maisha ya watoto. Kuna kitu natamani nikufunulie leo. Kuna aina ya ndoto ukiziota kwenye maisha yako, ujue ndani ya familia yako kuna hatia ya damu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano, unachomwa na kitu kikali, labda unakimbizwa na mtu ana kisu. Unakimbizwa na mtu ana kisu, ama unaota unazikwa. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi ndoto nimeshahadisiwa mara nyingi. Mtu anasema nimeota nimekufa, yani mimi niko kwenye ile ndoto, lakini mimi mwenyewe nimeota nimekufa. Yani najiona mule na nikaamka na huzuni, ama nimeota nachomwa na kitu kikali. Ukiota ndoto ya namna hiyo, maana yake kwenye familia kuna hatia ya damu. Sasa hatia ya damu kwenye familia haiondoki kwa sababu umeigundua. Bwana Yesu asifiwe. Hatia ya damu kwenye familia inaondoka kwa sababu imekuja damu nyingine yenye nguvu kuliko ile damu ambayo yamkini ilimwagika pasipo hatia, alafu ikanajisi familia. Kwa hiyo inapoinuka damu nyingine kunena kinyume na ile damu, ndio unakuta watu wanafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia familia ina premature death, watu wanakufa kabla ya wakati, ama watu wanaumwa tu, wakianza kufanikiwa unasikia kuna ugonjwa umeingia, na ni yale magonjwa wanaita incurable disease, magonjwa yasiyo na tiba. Ujue damu fulani kwenye familia imepata uhalali kupitia ibada. Mfano, mmewahi kuwa na mtu kwenye ukoo peke yake akapata kazi labda ya mshahara 7 figure, na ni mshahara mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Sio tu 7 figures, lakini ni mshahara mkubwa. Labda ghafla kwenye familia mtu ameinuka wa kwanza, wote mlikuwa mnalipwaga laki mbili mbili, unakuta familia nzima mwenye uwezo mkubwa yeye amerate kwenye 500,000. Bwana Yesu asifiwe. Na ghafla akainuka mtu analipwa milioni 9, akaanza kuumwa kansa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona viashiria vya namna hiyo kwenye familia kwamba anayeonyesha nuru anakatika, maana yake kuna hatia ya damu ambayo imeelezwa kwenye Ufunuo 5:9 kwamba akafanyika fidia, akachinjwa, akafanyika fidia. Maana yake kukiwa kuna fidia, kuna sehemu kuna deni. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajajua roho ya madeni inavyoingizwa kwenye familia ama kwa mtu fulani. Roho ya madeni haingii tu kutokea popote. Roho ya madeni inaingia kupitia sadaka. Roho ya madeni inaingia kupitia kitu kinatolewa kabisa. Labda watu wanajua kwamba huyu mtu ni very prosperous, ni mtu wa kufanikiwa sana. Kwa hiyo wanafanyaje? Wanatoa sadaka katika madhabahu ya adui, wanaachilia pale ng'ombe ama mbuzi ama kondoo. Wakishatoa sadaka, yule mtu ghafla anaingia katika uhitaji, na uhitaji anaoingia lazima akakope. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu alishayajua haya, akaachilia kafara ya mwanaye wa pekee. Alipoachilia kafara ya mwanaye, maana yake amezuia kafara zote za watu, zote ni batili kama ukiamini katika kafara ya mwili wa Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Without sacrifice there is no step. Pasipo dhabihu kubwa hakuna hatua kubwa. Mungu alipotaka kumwamini Ibrahim kwa hatua kubwa, alimuomba kitu ambacho anakipenda kuliko chochote. Yohana 3:16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu alifanyaje jamani? Aliupenda ulimwengu akamtoa mtoto wa pekee. Kwa hiyo Mungu alichomjaribu Ibrahim kukifanya ni kitu ambacho ye mwenyewe alijua anakuja kukifanya baadaye. Ibrahim alikuwa na Yakobo, I mean Ibrahim alikuwa na Isaka kama mtoto gani jamani? Mtoto wa pekee. Na Mungu akamuomba huyo huyo, akamwambia namtaka huyo huyo, mpandishe katika madhabahu. Isaka hakupandishwa popote kuchinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Isaka alipandishwa kwenye mlima Moria. Mlima Moria ndipo lilipo hekalu la Suleimani. Alimuweka juu ya mlima Moria, akataka kumchinja na akawa ameinua kabisa kisu. Alipoinua kisu ndio akaambiwa Ibrahim, sasa nimejua unanipenda. Kwa hiyo nitakupa mirathi, lakini mirathi ninayokupa lazima imwagike damu. Sasa nimezuia kafara ya mtu, lakini angalia kwenye kichaka kuna kondoo dume.
Naomba kuona mkono jamani, injili imeeleweka leo kweli? Mkono jamani, ambaye hajaelewa. Yesu alifananishwa na mwanakondoo jamani, si ndio? Kwa hiyo Ibrahim kule nyuma alitakiwa amuue kweli Isaka. Kwa hiyo kitendo cha kukubali kumfunga mtoto, kumtengea kuni mpaka kuinua kisu, kwa Mungu alishapokea ile tayari ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akajua kweli huyu mtu kweli alikuwa tayari kuua. Sasa sihitaji auwe mtu, mimi nitamwachilia na nitahakikisha anakufa mtu, lakini hapo hapo huyo mtu anayekufa ni mwanakondoo. Kwa hiyo kwenye madhabahu amepanda Isaka kama mwanakondoo, lakini hatakufa yeye, atakufa mwanakondoo kichakani. Naomba hapo kama nimeeleweka. Jamani, Isaka ambavyo alishushwa kwenye ile madhabahu, siku ile haikupita hivi hivi. Alikufa kondoo pale juu. Si unaelewa hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watakatifu? Unaposhiriki leo meza ya Bwana, kuna mapepo yanalipuka yenyewe. Na hayalipuki tu, lakini yanakosa uhalali wa kuendelea kukaa. Kuna vitu ambavyo vinafuatilia vizazi na vizazi, leo ndio vinakatishwa. Kristo akaniambia meza hii ya Bwana ifanye siri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu nilipotangaza ubatizo mwaka jana, nadhani sijui tumebatiza mwaka jana au mwaka juzi, nilipotangaza ubatizo, siku ya ubatizo tumbo likauma. Tumbo likauma, hakuja kwenye ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anajua kabisa leo ingekuwa imetangazwa kwamba kuna meza ya Bwana, kuna watu wangepiga sarakasi njiani kama ndugu yule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Katoka huku kaingia kwenye bajaji, katoka kwenye bajaji kaingia kwenye pikipiki, katoka kwenye pikipiki akaja kwa mguu. God is good all the times. Naomba ufungue na mimi kitabu cha Waebrania sura ya 9. Ebrania 9 mstari ule wa 12.
Kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 12.
Amina.
Nitasoma.
Amen.
Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama, bali kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu, akiisha kupata ukombozi wa milele.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, andika asili ya dhambi ndani ya mtu inauawa ama inaondolewa na asili ya msalaba. Asili ya dhambi ndani ya mtu inaondolewa ama inauawa na asili ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenielewa mtakatifu? Na kusubiri umalize kuandika, kuna jambo nataka nikufunulie. Bwana Yesu asifiwe. Umemaliza kuandika, niangalie huku mbele. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia mtakatifu? Maana ya msalaba kibiblia ni nini? Tunapozungumzia msalaba, jambazi wa upande wa kulia na kushoto wote pia walisulubiwa msalabani. Msalaba kibiblia maana yake ni safari ya Yesu kutokea Getsemani mpaka Goligota. Umenielewa? Kwa hiyo ninapozungumzia msalaba maana yake mchakato, mchakato wa kufa, kuteswa, kusulubiwa na kufufuka. Hiyo ndio maana ya msalaba. Kwa hiyo dhambi, ukiwa una dhambi, mfano una dhambi ya kuonja pombe. Bwana Yesu asifiwe. We unywi lakini unaonja. Ukiwa na dhambi ya kuonja pombe, kinachosababisha uonjage occasionally ni uovu unaoishi ndani ambao unaitwa roho ya ulevi. Roho ya ulevi inatokana na uovu, labda uovu wa kurithi. Nyumbani mkiwa mnataka kuondoka labda Disemba, mnamwagaga pombe juu ya kaburi, mnasema tunaondoka, tunaomba ukatulinde. Sasa watu wakija mjini watapata fedha, lakini hata wasiokunywa watakunywa occasionally. Umenielewa mtakatifu? Kwa hiyo kuna tofauti ya dhambi na uovu. Sasa damu ya Yesu inaondoa dhambi, lakini uovu unaondolewa na msalaba. Mkono, kama kuna kitu nataka nirudie. Nirudie. Nasema uovu unaondolewa. Jamani, uovu usipotoka ndani yako dhambi uiachi. Amina. Uovu usipotoka ndani yako dhambi huwezi kuiacha. Mfano una kadhambi ka udokozi. Lakini uovu ukiwa kwa ndani, unatubia tu dhambi, unasamehewa kwa udokozi. Kwa hiyo ukishasamehewa kwa udokozi, kinachosalia ndani ni ile roho, ile push ndani inayokufanya unakuwa unajua kabisa kwenye pochi ile kuna 20,000. Bwana Yesu asifiwe. Na unakuwa mwizi mpaka unaweza ukarudisha hata chenchi. Unaweza ukachukua shilingi 10,000 kwa mtu, ukaenda ukachenchi 5,000, ukarudisha 5,000. Yule mtu akija anachanganyikiwa, hapa palikuwa na 20 ama 15.
Anachanganyikiwa. Unakuwa ni mwizi kama neno la maarifa, unajua kabisa pochi ile pale kuna simu, na unaitoa laini unaimeza, kwa sababu ndani kuna uovu, na ukitoka hapo unajuta. Na najaribu kukufunulia jambo, ukiona kuna dhambi ukimaliza kuitenda inakusuta sana, dhambi ile ina backup ya uovu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia uovu ni kitu cha kimirathi. Uovu unasafiri kutoka mtu mpaka mtu. Ndio maana Ezekiel 18:20 inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa, mwana hata urithi uovu wa baba yake. Naomba nisomewe, afu nisomee kwa sauti. Ezekiel 18:20. Nataka uone tofauti ya dhambi na uovu. Dhambi ni ambayo unaifanya we binafsi, uovu ni ule ambao ulitoka toka kwa babu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nazungumza kwa jina la Yesu. Watu wote unaoona sasa hizi wanabeti, babu zao walikuwa wacheza bao. Amina. Watu wote unaona sasa hizi wanabeti, babu zao ndo walikuwa leo wanachimba vishimo chini, wanafanya pa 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 pa, wanacheza bao. Sasa ile roho, maana Mungu alikataza bao. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho imesafiri, imekuja kwenye kizazi hichi, imetafuta expression ya ukisasa. Expression ya leo ni kuingia kwenye majumba ya muhindi kumchangia pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anatajirika huku nje, wewe unakuwa mkamalia. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukicheza sana ukibeti sana, ukiwa ni mbetiji katika ulimwengu wa roho una harufu ya kamari kabisa. Hata tukipishana najua nimepishana na mkamalia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kabisa huyu ni mtu wa kubeti, lakini ni kitu cha kurithi. Naomba unisomee Ezekiel 18 mstari wa 20.
Amina. Kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 20.
Amina.
Nitasoma.
Amina.
Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hata uchukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Na uovu wake mwenye uovu. Anasema mwana, Biblia nyingine ya kwangu hii inasema mwana hata urithi uovu wa baba yake. Watakatifu, siku ya kunywa meza ya Bwana ni siku ya kukatisha mirathi. Ndio maana meza ya Bwana imefata baada ya funga, kwa sababu tulikuwa tunatoba dhidi ya mirathi. Kwa hiyo leo unaposhiriki meza ya Bwana unamwambia Kristo, kuna mirathi ya kutangatanga na ikatisha kwangu, kwa sababu nimeangalia trend ya mama, maisha yake mpaka sasa, ama yamkini mpaka alipoishia, alikuwa anazunguka lakini hapati. Baba alikuwa anazunguka lakini hapati. Sasa ninakatisha hiyo mirathi kwa sababu najua nikiungana na damu yako mimi ni mmoja na wewe. Na wewe haukuzunguka zunguka kulitekeleza kusudi. Ulipoanza tu ukasimama hekaluni ukajitambulisha, kusudi likaanza hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, Yesu alipolianza kusudi lilinyoka straight. Kuna watu makusudi yao yanachukua muda mrefu kwa sababu yamejaa kutangatanga. Lakini kusudi lako likinyoka unaweza ukalifanya kwa muda mfupi tu na likaisha kwa ukubwa. Kuna mtumishi wa Mungu anasema we don't have to die old, we have to die finished. Bwana Yesu asifiwe. Hapo huwezi kupata amina. Watakatifu wanapenda maisha marefu sana. Bwana Yesu asifiwe. Laiti tungesinzia pa tukapaona mbinguni palipo pazuri, tungepatamani sana. Nasema hatuna haja ya kufa wazee, tuna haja ya kufa tumemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Yesu hakufa mzee, alikufa amemaliza. Sikwambii ufe kijana, nakwambia natamani umalize kusudi lililo ndani yako. Ukilimaliza kusudi hautaondoka na madeni ya watu. Kuna watu wengi sana wanakudai kwa sababu haujakitoa kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako kwa ajili yao. Umenielewa mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Si unajua jamani, kama umeitwa kuwa msusi, ukikuta naniliu mkeka hapo unasuka. Ukimkuta mbuzi katulia unashika mkia unasuka. Ukimkuta farasi wa watu wanakwambia wewe anapiga teke, unasema potelea mbali, unashika ule mkia unasuka. Chochote unachokikuta mikono inataka kusuka, ni kwa sababu unataka kutumikia kusudi. Sasa msusi anasumbuka hivyo mpaka aogopi teke. Inakuwaje wewe umewekewa kitu kikubwa ndani yako na una relax? Ni kwa sababu hakuna kitu kinachokusumbua ndani. Lakini damu ya Yesu ikiingia ndani ina uwezo wa kusababisha usumbufu, ukajua kabisa kwamba kuna kitu natakiwa nifanye. Sikijui ni kipi, lakini natakiwa nikifanye. Nikutafsirie moja ya ndoto mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wapo hapa wadada ambao mmewahi kuota upo kwenye harusi na bwana harusi hamjui.
Bwana Yesu asifiwe. Unasema mtumishi, nimeota nimevaa shela nzuri, kiatu kizuri, alafu yule kaka mimi simjui, alafu yeye anataka kunioa. Ama unaota upo maeneo ya harusi. Bwana Yesu asifiwe. Upo maeneo ya harusini. Naona wadogo zangu wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiota umevaa tayari kila kitu cha bibi harusi, alafu bwana harusi haumjui ama haumuoni, maana yake unatakiwa kufanya kazi ya kimadhabahu. Unatakiwa kufanya kazi ya Mungu na haupo tayari. Maana Yesu anaitwa bwana harusi wa kanisa. Kwa hiyo when you are a man or a woman, unaweza ukaota kwamba umjui bwana harusi aliyo mbele yako. Maana yake haujalijua kusudi na harusi imekaribia. Harusi katika kanisa ni unyakuo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anakuambia kwamba saa ya kunyakuliwa imekaribia. Ndio maana unaona makeup, shela, kila kitu, tena hata usichokuwa nacho unacho kule ndotoni. Lakini bwana harusi haumjui, maana yake haulijui kusudi, haumjui unayetakiwa kumtumikia. Hauwezi kutembea na neema ya Mungu usiyemjua. Kwa kiasi hicho hicho unachomjua Yesu. Unajua wengi wanamjua Yesu yule wa kwenye sinema. Bwana Yesu asifiwe. Yule kaka mzuri ambaye ana ndevu hivi, kwa kiasi kile unachomjua ndio neema ile ile unatembea nayo. Kwa hiyo neema yako wewe ni ya kuamshwa salama na kuepushwa na pikipiki itaka kukugonga. Lakini unavozidi kumjua Kristo, unavozidi kufunua dimension zake ambazo wengine hawazijui, neema yake inazidi kufunuka kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Unavozidi kufunua kujua kwamba damu ya Yesu ina uwezo wa kushughulika na uzazi, ni ipi? Ni ile aliyopigwa mbavuni. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ni mbavu hizi za chini ndizo zinazobeba ujauzito. Kwa hiyo Yesu alipigwa ubavuni hapa kuashiria kuokoa mambo ya uzazi. Unapojua hivyo, umejua kitu cha tofauti, ile damu inafanya kazi ulioijua. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu itafanya kazi kwa kulingana na unachokijua. Amina. Damu ya Yesu, leo tutaondoka hapa wote tumekunywa meza ya Bwana. Kuna wengine wakiondoka wamekunywa meza ya Bwana wataanza kuona maono hapa hapa. Kuna wengine wakisinzia hata mara baada ya ibada, labda wakati wa shuhuda, ndoto zinakuwa formed, ndoto zinakuwa zimeshatengenezeka. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto zinakuwa zimewekwa in order. Damu ambayo unashiriki leo inaweka vitu in order. Bwana Yesu asifiwe. Kushiriki meza ya Bwana ni kuchanganya damu yako na damu ya Kristo. Yesu alijua kabisa kuna watu ambao watakuwa na imani ndogo, na nataka nikwambie katika ibada ambazo Yesu alizifanya mwishoni mwa maisha yake ni ibada ya meza ya Bwana. Wakati anamaliza meza ya Bwana, jamani, ndo anaenda msalabani. Na mitume wake akawaambia, huu ndio mwili wangu ambao unasulubiwa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa kumbukizi yangu. Kila mnaposhiriki meza ya Bwana, akiwa ameapprove na ye kule mbinguni anashiriki. Sijui kama hiyo itaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nasema hivi, baadaye tutakapovitandaza hapa vikombe na mkate, kule mbinguni Kristo akiwa amewaapprove, mkiwa mkifanyi kitu kidini, mkiwa mnakifanya kutokea rohoni, na ndio maana tunaomba approval yake. Kwa siku 21 nimekuwa naiombea meza ya Bwana. Naomba nini? Naomba wakati tunapandisha mkate hapa Yada, na we pandisha mkate kule mbinguni. Wakati tunapandisha damu hapa Yada, na we pandisha damu kule mbinguni. Na mkifanya kwa pamoja, kuna reaction utaiona hapa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuna kitu utakiona, utajua kwamba tumeshiriki pamoja na Kristo. God is good all the times. Kwa nini mashetani ama majini yanasumbua watu? Kwa nini mtu analipuka pepo alafu pepo linakataa kuongea? Linakataa kuongea kwa sababu linajua siri ambayo limeibeba, likiachilia limepoteza uhalali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa wanamwombea mtu mwenye pepo, akawa anawaambia chimbeni hapa, chimbeni hapa, nimefukia nguvu hapa. Wanapiga kanisani, wanatindua, wanatindua, wakatindua karibuni sehemu tatu. Yule mtu alivyokuja kupona, mchungaji akawafukuza wainjilisti wote. Hata mimi ningewafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nini Mungu anataka akufundishe? Kuna vitu shetani anaficha, ndivyo vinavyompa uhalali wa kuendelea kukaa. Nguvu yake ya kuendelea kubakia imo katika alichokificha. Sasa damu ikishaingia inabatilisha kilichofichwa na kilicho wazi. Umenielewa mtakatifu? Nasema damu ya Yesu ikiingia ndani ya maisha ya mtu inakiondoa kilichofichwa, inakiondoa kilicho wazi. Chochote ambacho kimefichika ndani ya maisha yako ambacho kinayasababisha yarudi nyuma, ukishiriki meza ya Bwana kile kitu kinafunuliwa, kinaondolewa. God is good. Injili ya leo inaeleweka? Nauliza, injili inaeleweka?
Waebrania sura ya 8 mstari wa 9 na wa 10.
Kitabu cha Waebrania sura ya 8 mstari wa 9 na wa 10.
Amina.
Nitasoma.
Amina.
Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Huu mstari wa 10 unafunua nini? Mstari wa 9 unasema agano la kale Mungu hata angefanya miujiza vipi, alikuwa hakai mioyoni mwa watu. Kwa hiyo watu walikuwa wanasahau kirahisi. Hata angefunua maji wakapita, hata wakiona nguzo ya moto hawawezi kuamini, kwa sababu sheria za Mungu hazikai moyoni mwao. Kwa hiyo akaendelea kushindana na wale mpaka alipohamia mioyoni mwao. Bwana Yesu asifiwe. Alipohamia mioyoni mwao, akisema kidogo wakawa wanaelewa zaidi. Sijui kama unaelewa. Anasema nitaziweka sheria zangu mioyoni mwao, nitakuwa Mungu kwao na watakuwa wanangu. Siku ya kunywa meza ya Bwana ni siku ya kufanya agano binafsi na Bwana. Kwa hiyo wakati nafundisha, mwambie Mungu unataka kwenda mbali kiasi gani kutokana na damu utakayokunywa. Kutokana na utakavyoipokea ndivyo itakavyofanya kazi. Kama Mungu amekuumba kwa ajili ya Afrika nzima hii uilishe, ama upeleke rasilimali kutokea kwako kuipelekea Afrika, leo wewe hunywi damu ya Yesu kwa ajili yako peke yako. Unakunywa kwa ajili ya bara zima, unakunywa kwa ajili ya wengi watakao kutegemea. Bwana Yesu asifiwe. Kama familia wanaamini uchawi, familia wanaamini nguvu za giza, ama wanazipractice, leo unaweza ukaharibu antena zao. Unaharibu vipi antena zao? Watakatifu, mtu anaweza akarogea Morogoro, Bwana Yesu asifiwe, mambo yako yakaharibika huku. Kitendo kwamba amekaribisha uchawi nyumbani, akitoka hapo we unaona magumu huku, lakini tukikuombea wanasema ni kwa sababu shangazi yake analoga sana. Kwa hiyo kwa sababu ya vilogo vya shangazi huyu anapitia shida. Sasa nataka ujue kwa Mungu ni zaidi ya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kunywa damu ya Yesu hapa, ukashiriki damu ya Yesu kanisani, ukamwambia Mungu, nimeingiza hii damu kwenye familia, nimeingiza damu ya Yesu kwenye ukoo. Chochote kinachofanywa cha nguvu ya giza hakitafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu yoyote ya kipepo haitaweza kufanikiwa kwenye familia mpaka wote watakapolikubali agano la damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Jamani, kwa ambao mnazielewa chale, kwa wanaozielewa chale maana yake nini? Mganga labda amekuja kuwatibu nyumbani, alafu anachukua kakiwembe na kapamba kidogo, alafu anawachanja watu, anawachanja, anawachanja. Kwa bahati mbaya sijui kama anabadilishaga kiwembe, sijachanjwa chale, Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama anabadilishaga wembe, anaweza akawapigeni familia nzima wembe mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Huku mbele ukawa umepaka makeup nzuri tu, lakini huku umejaa chale. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanapokuchanja chale wanachukua anwani. Chale ni anwani katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani nasema hivyo? Kwa sababu inapochanjwa chale inachukuliwa damu yako. Damu yako ina sehemu ya nafsi yako. Damu imebeba uhai. Kwa hiyo wanapochukua sehemu ya nafsi yako, ama ukilala ukaota umechanjwa chale, Bwana Yesu asifiwe, maana yake kuna madhabahu inachukua anwani yako. Kwa hiyo hata kama upo mjini, lakini anwani yako, yani address yako ipo kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, saizi tumeona kwenye mitaa kuna mitaa, mtaa unaitwa mtaa wa haki, mtaa wa Yerusalemu, mtaa wa nini. Kwa nini serikali inafanya hivyo? Inarahisisha address ya kupatikana kwa mtu. Kwa hiyo ukimwelekeza mtu unamwambia nakaa Mbezi Beach, mtaa unaitwa mtaa wa haki, nyumba namba 4. Si ndivyo jamani? Unavoachilia hivyo address inakuwa ni rahisi we kupatikana. Umenielewa? Damu ya Yesu inavyoachiliwa ndani yako, ya Yesu yakiachiliwa kwa ajili ya ulimwengu, we huyakosi. Sijui kama hapo nimeeleweka. Nasema damu ya Yesu ikiwa ndani yako, maana yake anwani ya Yesu iko ndani yako.
Anwani ya Yesu ikiwa ndani yako, kuna vitu Yesu anaachiliaga kwa ajili ya ulimwengu mzima. Usishangae baada ya kushiriki meza ya Bwana neema ikazidishwa kwenye maisha yako, ukashangaa unafanya vitu kwa urahisi. Ni kwa sababu ya damu uliyoshiriki. Bwana Yesu asifiwe. Kuna blood covenant ukiingia unajua kabisa maisha yangu yamestaki. Sijui kama imeshawahi kukutokea, lakini kuna mahusiano unaweza ukaingia kutokea ukamit na yule mtu, kumbe mmechanganya damu na we ukaanza kuota madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaendaga kwa waganga, ukaanza kuota kwenye msururu wa waganga na wewe upo. Na wewe upo. Ukaenda labda madhabahu fulani wakakwambia, dada tunakuona unaloga. Ha, ukuloga, ulilala na anayeloga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Jamani, nikufunulie ili Mungu alikuwa hana shida na Ahabu. Mungu alikuwa hana shida na Ahabu, lakini alimkataa kwa sababu ya mke wake. Umenielewa? Mungu alikuwa hana shida na Ahabu. Ahabu aliingizwa hatiani na Yezebeli. Yezebeli alikuwa ni mtoto wa mfalme kabisa, mfalme wa sehemu inaitwa Sidoni. Sasa katika pitapita za maisha, mtoto tena wa mfalme ambaye anatakiwa kuja kuwa mfalme akamuoa Yezebeli, akamuoa mtoto wa mfalme wa taifa lingine. Alipomuingiza ikulu, siri zote za ikulu ya Israeli zilikuwepo Sidoni. Bwana Yesu asifiwe. Kila wanapopigana vita wanashindwa kwa sababu ndani kuna virus. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema Yezebeli alikuwa mchawi, si ndivyo? Yezebeli alikuwa mchawi, na hapo hapo Yezebeli kuna siku alikuwa anaenda kuuawa, mtoto wake akamuuliza anaenda kumuua mama yake, akamwambia kuna heri. Yoramu akamuuliza Yehu, kuna heri? Akamwambia heri gani wakati mama yako mzinzi na mchawi? Kwa hiyo Yezebeli alikuwa ameolewa, lakini hapo hapo ni mzinzi, hapo hapo ni mchawi. Aligombana na Mungu wa Ahabu mpaka Mungu akamuua Ahabu kwa sababu ya Yezebeli. Ni kwa sababu ya blood covenant katikati yao. Walikuwa wanandoa, kwa hiyo walikuwa kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya ule umoja wao, wote wawili walikuwa na hatia. Na ndani ya utawala wa Yezebeli, I mean Ahabu, Yezebeli aliua mtu kwa sababu ya kiwanja. Kwa hiyo aliproof kwamba yeye ni muuaji na aliwatesa manabii. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtakatifu? Kuna mahusiano ukiwa nayo yanakufarakanisha na Mungu. Kuna mahusiano ukiwa nayo yanakutenga na uwepo wa Mungu, yanakufanya urudi nyuma badala kupiga hatua. Unaweza ukazani umepata mtu, kumbe umempata Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe umeolewa na mtu ama umeoa mtu ama umekwepo kwenye mahusiano na mtu ambaye ndani yake ana breed ambayo ilishawahi kuwa na generational curse. Bwana Yesu apewe sifa. Umenielewa? Sasa the biggest chance, sio the only chance, the biggest chance ya kuvunja soul ties ni kupitia damu ya Yesu kwenye meza ya Bwana. Kwa hiyo unaposhiriki meza ya Bwana unavunja pia maagano. Unamwambia Yesu, kama nimeshawahi kuwa na agano na Ahabu ama nimewahi kuwa na agano na Yezebeli aliyemwaga damu, leo kupitia hii damu ninavunja soul tie, ninaingia kwenye agano la damu katikati yangu mimi na wewe. Ninavunja agano katikati ya kwangu na mtu fulani. Hata kama humtaki kumtaja jina, unaweza ukasema ninavunja maagano na watu fulani. God is good all the times. Jamani, hapo kwenye mahusiano pako deep, panahitaji ibada nzima. Bwana Yesu asifiwe. Panahitaji, hilo ni somo kabisa linajitegemea. Mahusiano yanasababisha damu zichanganyike. Mahusiano, Bwana Yesu asifiwe. Mahusiano yanasababisha watu wawili ambao sio wamoja wawe kitu kimoja. Sijajua kama unajua ndoa za kizazi chetu hichi cha leo, nyingi, sio zote, nyingi hazidumu kwa sababu watu wanaingia ndani ya agano wakiwa na maagano. Bwana Yesu asifiwe. Wakiwa na maagano mengi na mengine yakiwa yana nguvu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si mnajua watu tumetofautiana nguvu zilizo kwenye nafsi zetu, eh? Kama ambavyo unaona mtumishi labda anaweza kuwa na upako, kuna watumishi wengi lakini mmoja ana upako sana kuliko wengine. Mwingine ana access kubwa sana, vitu vyake ana access sana. Ndivyo walivyo hata watu wasio wa Mungu. Katika watu labda ambao ukihubiri injili sasa unaelekea huku, Bwana Yesu asifiwe. Nasema katika watu ambao uliwahi kutoka nao kuna wengine wana nguvu kweli za giza. Bwana Yesu asifiwe. Wana nguvu kweli za giza. Kitendo cha kusha kuwa naye kwenye mahusiano, wewe unakuwa kama umewahi kuua. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa ni kama umewahi kuua kwa sababu kuna ndoto za hatia za damu, sio kwa sababu ukoo wako ndio una hatia ya damu, ni kwa sababu ya yule uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano.
Kwenye ukoo wake kuna hatia ya damu, labda walishawahi kupigana zile vita, labda vita za wakulima na wafugaji, huko kwao zinaendelea mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Wamepigana, wamemwaga damu na wamekuja huku mjini. Bwana Yesu apewe sifa. Wamekuja huku mjini, mmeingia kwenye maagano na ghafla ukashangaa vitu vyako vina stuck, kwa sababu popote pakiwa pana damu, Mungu anataka damu ili kuachilia tena vitu viendelee. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9 inasema atakaye mwaga damu ya mwanadamu, damu yake itamwagwa na mwanadamu, kwa sababu ni kwa sura ya Mungu aliumbwa mwanadamu. Nini Mungu anakufundisha? Ukiingizwa kwenye hatia ya damu pasipokujua, umetengenezewa mazingira ya kufa kifo ambacho kimetengenezwa. Hapo pameeleweka kweli jamani? Jamani, hiyo haiko kwenye notes, vingine vinashushwa na Mungu hapa hapa. Naomba ufungue Mwanzo 9:6, Mwanzo 6:9. Ni 9, ni 9:6. Yes, soma.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 mstari wa 6.
Amina.
Nitasoma. Atakayemwaga damu ya mwanadamu, damu yake huyo itamwagwa na mwanadamu, maana kwa mfano wake Mungu alimfanya mwanadamu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nafundisha prophetic, najua utanielewa. Watu wengi wenye roho ya mauti haikuanza kama roho ya mauti, ilianza kama zinaa moja tu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wenye roho ya mauti ilianza kama zinaa moja. Alikuwa na mahusiano na mtu, na mtu ambaye ana mahusiano ya hivyo na wewe ana uwezo mkubwa sana wa kukuongoza kwenye kaburi lako, kwa sababu ya hatia ya damu. Kuna uweza kuwa kuna mahusiano ambayo hujafunuliwa mambo yote kuhusu uhusiano, lakini ule uhusiano nyuma yake kuna damu. Yule mtu ana damu nyuma yake. Leo watu wengi sana wanatafuta kwa njia nyingi sana ngumu. Nataka nikwambie hata damu za wanyama zinaingiza hatia kwenye maisha ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Zinaingiza hatia kwenye maisha ya mtu. Mtu akikutolea sadaka ya mnyama kukuzuia, lazima utoe sadaka ya damu ya Yesu ili kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akikutolea sadaka ya mtu, nilikwambia kuna mtu tulikuwa tunamuombea nikiwa bado ni muombezi tu kanisani, tulikuwa tunamuombea ambaye fedha yeye hana. Bwana Yesu asifiwe. Pale alipo anatuadisia watumishi nadaiwa kodi, lakini kuna mtu amemfunga kwa milioni 40. Amemtolea sadaka kubwa, na anavyozidi kufunguliwa kanisani, wakimuona anazidi kusonga mbele, wanatamka kabisa, wanasema tutatoa kafara hata mtu. Wanatoa kafara mtu kwa sababu gani? Kwa sababu wanajua wakitoa kitu ambacho is so precious, wanampiga pingu ambazo ni ngumu sana kumtoa. Na ndio maana Mungu aliyajua haya mapema, akaachilia a very precious blood of Jesus. Akaachilia damu yenye nguvu sana. Mungu alijua kabisa kwamba kutakuwa na kafara za watu huko baadaye. Lazima watu wafunguliwe na mtu ambaye ni mtu nusu na ni Mungu nusu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa mtu 100% na pale pale alikuwa Mungu 100%. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, Yesu aliitwa mwana wa Adamu ili wewe uitwe mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuwa mwana wa Adamu, alivalishwa wana wa Adamu kwa sababu Mariamu alitokana na chanzo cha Adam. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alitokana na chanzo cha Adam. Kwa hiyo Yesu alifanyika mwana wa Adam ili wewe ufanyike mwana wa Mungu. God is good. Injili inaeleweka leo. Nasema wakati unakunywa meza ya Bwana usimwangalie wa kulia wala wa kushoto. Jiangalie we mwenyewe na jiambie kabisa ndani kwamba this is it. Hichi ndio nilichokuwa nakingoja. Kanisani kwetu zilikuwa zikitangazwa kipindi hicho, mimi ni muumini, nilikuwa ninaomba wiki nzima, namwambia Mungu naomba nikakuone ndani ya hiyo meza ya Bwana. Natamani nikakuone. Mimi siamini kwamba naweza nikanywa damu ya super being afu nikabaki kuwa human being. Nitabadilika, nitakuwa super being. Bwana Yesu asifiwe. Maana Kristo anaitwa super being na mimi ni human being. Siwezi kunywa damu ya super being nikabaki human. Lazima nitakuwa super being. Kuna greatness ndani ya meza ya Bwana. God is good all the times. Watakatifu, injili inaeleweka ya leo? Inaeleweka injili? Tunavunja maagano leo, si ndio? Ukishika meza yako ya Bwana unanena rika shakarabo, yule kaka, yule kaka muuza pembe za tembo. Bwana Yesu asifiwe. Yule muuza pembe za tembo navunja naye agano leo. Umetoka huko, wewe ulikuwa una enjoy fedha. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa una enjoy fedha ukawa tayari kuolewa hata mke watatu.
Bwana Yesu apewe sifa. Maadamu umeshaahidiwa, umeambiwa utapewa crown athlete na utapewa kanyumba, ukasema potelea mbali, mimi nachotaka ni maisha. Lakini akakufunulia, ambia usimwambie mtu, mimi nafanya biashara ya pembe za tembo. Bwana Yesu asifiwe. Usifikiri uko salama na mali zake. Mali zake ndo tumefundisha Jumatano, ndo zinaitwa konde la damu. Sijui hao watu na wenyewe wanao upload YouTube wananisikilizaga, wameandika tone la damu. Nimesema konde. Bwana Yesu asifiwe. Inaitwa shamba la damu. Fedha aliyouziwa Yesu ingetumika hekaluni, hekalu lilikuwa linakufa lote. Kwa hiyo makuhani wakajua kabisa hekaluni hatuwezi kuweka hii damu, ameuzwa mtu, ndio maana hii pesa imepatikana. Vipande vile 30 vya fedha vilikuwa vinazidi bilioni 1 ya Kitanzania. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Umenielewa? Kunielewa ni kitu kingine na kuniamini ni kitu kingine. Unaniamini pia? Bwana Yesu asifiwe. Nasema vile vipande 30 vilikuwa vinazidi bilioni 1. Kwa hiyo hekaluni vilikuwa vinaweza kufanya badiliko kubwa sana, lakini makuhani wanaelewa. Wakajua hii hela ni dili. Bwana Yesu asifiwe. Hii hela tumeua. Yaani tumetoa hii hela, amekufa Yesu na huyo Yuda pia tunamsikia kajinyonga. Kwa hiyo chukueni hii hela kanunueni shamba la makaburi na msizike wa Israeli, zikeni wageni. Kwa hiyo Biblia inasema ile fedha ikaenda kununua shamba la kuzika wageni. Bwana Yesu asifiwe. Ukitumia fedha ambayo imetokana na mkondo wa shetani, hauko salama. Uwepo wa Mungu hauwezi ukakaa kwenye msingi wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo injili imeeleweka? Najua injili kama hiyo tena kanisa likizidi kutanuka watu hawezi kuelewa. Kwa sababu humu tuna watu ambao kimsingi pesa ni nusu nusu ama robo tatu kwa robo. Robo ya Mungu, robo tatu ya shetani. Siku ya birthday vikija vitu wewe ni vyote umepokea. Bwana Yesu asifiwe. Unasema Bwana leo ni siku ya tofauti, so God forbid. Bwana Yesu asifiwe. Leo napokea vyote, inakuja gari, inakuja kila kitu kitakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo umeweka pale cha shetani, cha Mungu, cha shetani. Hata usingizini lazima uchanganyikiwe. Ndio maana mpo hapa mnaota ndoto nzuri moja mbaya tatu, nzuri moja mbaya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ndani yako Biblia inasema mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hekalu lako la Roho Mtakatifu lina vyumba zaidi ya vitano, vitatu Mungu, viwili shetani. Lazima uchanganyikiwe. Bwana Yesu apewe sifa. The price of all of God is all of you. Bwana Yesu asifiwe. Gharama ya kumhost Mungu wote, lazima Mungu awe na kila kitu chako. Samuel alimwambia Sauli, nenda kapigane na Amaleki, wafute wote. Amaleki wanapigwa kule, Sauli anaangalia vilivyonona anavirudisha kwao. Mungu akamsemesha Samuel, akamwambia zawadi hizi ambazo zimekuja usizipokee kwa sababu zimetoka Amaleki, na mimi niliwakataa wa Amaleki. Akamwambia angamiza vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Nini, kwa nini nakufundisha haya? Ukikataa leo na saba za mtu, kataa na vitu vyake. Amina. Sisi niwe hapo, amina nimesema peke yangu. Nasema hivi, watakatifu sisi ni wepesi sana. Ukishasikia alikaka alikuwa, I mean mtu alikuwa anatumia nguvu za giza, ni rahisi sana kukataa na saba zake. Nakataa, navunja, nabatilisha roho yake isiwe kwangu. Na kweli unapiga mwayo katikati ya maombi kuthibitisha kwamba kaenda. Katikati ya maombi napiga, napiga. Hapo unajua katoka, lakini una kativi kake ndani. Bwana Yesu asifiwe. Una kafriji kake kana kupozea vitu. Unakunywa ubaridi wa shetani kwenye kipindi hichi cha joto. Bwana Yesu asifiwe. Unatumia ubaridi wa shetani kipindi hichi cha joto. Sikiliza, Mungu akianza kukufanikisha, vitu vyote ulivyopewa zawadi na shetani viingize charity. Bwana Yesu asifiwe. Sijajua kama mnajua maana ya boksi la charity. Tunatoa charity, tunapeleka kwenye madhabahu ambayo kule mtetezi ni Mungu peke yake. Yatima na wajane wao ukiwashambulia, ndio maana huwezi kukuta kule watoto wanashambuliwa na mashetani. Si unajua hilo eh? Ni kwa sababu kule mtetezi ni Mungu straight. Sasa pia moja ya sababu ya kuweka hivi, in case kanisani imeletwa sadaka ambayo ni konde la damu na usipojua unatia mule. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ukipewa sadaka ya shamba la damu unatia mule ili iende ikanunue shamba la kuzikia wageni. Hapo sijui kama injili imeeleweka jamani. Nasema jamani, kanisani unaweza ukaja ukasalisha muuza unga usijue. Akakwambia baba nibariki baba, ninafanya biashara. Ukachukua mikono yake ukabariki, kesho likapeleka unga, likatoa unga Brazili likapeleka South kupitisha hapa, na umelibariki kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Ile sadaka inapoingia kwenye kanisa, kanisa linaanza kudidimia kiroho.
Kama ulikuwa ujui. Kwa hiyo tunafanya charity as a way of escape. Kuna fedha ikienda huko, maisha ya kiroho yako hayakwami. Bwana Yesu asifiwe. Umejua sasa na wewe jinsi ya kuondoa mali za Amaleki nyumbani, si ndio? Yes, tunaenda sasa tunapiga mahesabu, nasema kapeti hili zuri, ila nikilala hapa Mungu ajibu. Bwana Yesu asifiwe. Ili kapeti nikilalaga hapa nikiomba Mungu ajibu. Unajua kabisa kapeti hili nililipata. Nilipataje? Nilipata kwa rafiki yangu ambaye ni lesbian. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna teknolojia itakayokuja kumreplace Mungu. Amina. Hakuna teknolojia itakayokuja kubadilisha Biblia. Ukisikia kuna kiongozi wa dini amesema sasa hizi ndoa za jinsia moja zimehalalishwa, yeye mwenyewe ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe ni shetani. Hakuna kitu kama hicho. Ndoa ya jinsia moja ilishakataliwa toka Edeni. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna sehemu kwenye Biblia imeongelea ndoa ya jinsia moja. Kwa hiyo unaweza ukapewa kitu na mtu ambaye ana agano very strong na kuzimu, na ile roho yake ikaanza kukusumbua, ama ukawa una agano naye kabisa la damu. Ama watakatifu, kuna vitu wazazi wanafanyaga watoto hamwezi kujua. Wengi mpo hapa mmeokoka, lakini wazazi hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Wazazi hawajaokoka. Labda kuna mzazi ambaye anatoa bado sadaka kuzimu mpaka leo hii kwenye familia anafanya hayo maagano. Akiwa anafanya hayo maagano, njia yako pekee ya kuescape ni kupitia damu. Bwana Yesu asifiwe. Njia yako ya kuescape, kwa sababu damu inafunua address. Damu inafunua anwani. Kwa hiyo maadamu una damu yake, anwani yake uiepuki. Maadamu una damu ya Yesu, anwani yake utaiepuka. Hapo kama Bwana Yesu asifiwe. God is good. Meza ya Bwana ingekuwa unapewa nyingi, unakunywa nyingine nyingine, unamwagia chale. Bwana Yesu asifiwe. Unachukua kabisa, unatamka, Mungu, nafuta address yangu, ninafuta anwani yangu kwenye madhabahu yoyote ya kuzimu. Ninafuta anwani yangu yoyote ambaye ananilocate kwa sababu nimeungana naye damu. Nilikufundisha nikakwambia your blood is older than you. Bwana Yesu asifiwe. Damu iliyo ndani yako ina umri kuliko wewe. Damu yako imetoka kwa baba aliyeitoa kwa babu aliyeitoa kwa babu wa babu wa babu. Kwa hiyo your blood, whoever is here, your blood is older than you. Kwa hiyo chochote kilichopo ndani ya damu kina uwezo wa kukuamulia maisha, manake damu yako ina nguvu kuliko wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hii injili inaeleweka kweli? Jamani, najua kanisa ni la wasomi, wasomi wanaelewa. Nasema damu yako kama una miaka 30 huko hapa, damu yako ina miaka 200, 300, 400 inayo iliyopo ndani yako. Ni kama haya maji tunayokunywa, maji hayajaumbwa mapya. Maji yalishakuwepo toka zamani, ni yanazunguka tu hapa hapa. Kwa hiyo maji unayokunywa mwingine anayangalia kama maji, lakini ukiwa na jicho la kiroho unayangalia kama history. Bwana Yesu asifiwe. Maji unayoyanywa yalishawahi kuwepo huko muda mrefu sana. Ndivyo ilivyo damu yako. Damu yako ipo muda mrefu. Sasa inahitaji damu iliyoizidi damu yoyote kwa muda ili kuibatilisha. Bwana Yesu asifiwe. Injili imeeleweka leo? Umenielewa mtakatifu? Naomba ufungue pamoja na mimi Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9. Na hili ndilo andiko tutakalosimamia leo. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari ule wa 9. Yes. Ufunuo wa Yohana sura ya 5 mstari wa 9. Nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuifungua mihuri yake, kwa kuwa ulichinjwa ukawa fidia kwa Mungu, na kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema wastahili kukifungua kitabu, wastahili kuitoa hiyo mihuri, kwa sababu ulifanyika fidia kwa Mungu. Wanadamu wanapoingia kwenye dhambi wanaingia kwenye madeni. Damu ya Yesu inaingia kufuta hayo madeni. Bwana Yesu asifiwe. Leo itamkie damu ya Yesu ikafanyike fidia popote penye deni. Leo itamkie damu ya Yesu popote pale ambapo umerudishwa nyuma, umechukuliwa haki zako, popote pale ambapo ulitamkiwa kipindi cha ukimya, popote pale ambapo kuna vitu vyako ambavyo ni haki yako kabisa na vimepotea.
Ni siku ya leo naitamkia damu ya Yesu, ninaomba ukanirejeshe vyote. Unapomaliza kunywa, there must be a miracle. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo, leo kukawe kuna lifting ya mtu, leo kukawe kuna kuinuka kwa mtu. Amos 9:11 inasema, nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka, nitaziba mahali palipobomoka na kuzijenga kuta zake kama siku za kale. Kuta za uchumi wako zikajengwe tena, kuta za maisha yako zikajengwe tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema katika jina la Yesu, Mungu akarestore tena kuta zako za uchumi. Mungu akarestore tena kuta zako za ndoa. Na kutamkia kwa jina la Yesu, yoyote aliyecholewa mstari kwamba hatavuka, damu ya Yesu nayoshiriki leo ikakuvushe, ukavuke kwa hiyo damu takatifu, ukapige hatua, ukatoke utukufu mpaka utukufu, katika jina la Yesu ukahame utukufu. Natamka kuhama utukufu, natamka kuhama utukufu. Damu ya Yesu ukiinywa inakata kiu ya dhambi. Nataka nikwambie, msalaba unafunuliwa kwa toba. Ukiwa kwenye maombi ya toba, kiu ya dhambi inakatika ndani. Kama kuna dhambi inakushinda ndani, ni leo unauambia msalaba, jifunue kwako, nataka nishinde ulevi, nataka nishinde zinaa, nataka nishinde wizi. Sijuagi mara hata muda naoingia kwenye pochi ya mtu najikuta nimeshaingia, nimeshatoa kitu. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Jamani, unajua roho ya wizi mtu anakuwa apangi, eh? Kuna mtu anakuwa apangi, lakini ikija anakosa hata usingizi. Anakosa, anashindwa kulala, na instruction inakuja kabisa, ile nyumba leo hawapo, nenda. Anakwenda anawakuta kweli hampo na taa mmezima. Anaingia na anatoa. It is a spirit. Bwana Yesu asifiwe. Kama upo hapa nyumbani kuna mtoto ni mwizi, kunywa damu ya Yesu kwa niaba yake. Kama kuna mtu unataka abadilike tabia, unasema kabisa tabia zako ni shindi kana, tumekuombea tumechoka, leo tunakuunganisha na damu ya Yesu. Kwa hiyo unamtaja kwenye maombi, unamwambia Mungu, ninapokunywa hivi ninamshirikisha na kaka yangu, namshirikisha na mdogo wangu, ile tabia sasa ikakose uhalali kwenye maisha yake. Haujawahi kuona watu wanagusa pombe na wanatapika sana, anasema sinywi tena, sinywi tena kwa sababu kuna kitu kimenitokea cha tofauti. Ni damu ya Yesu unaweza kuiomba leo. Nasema unaweza ukaiomba damu ya Yesu leo. Na wajua watu ambao wameahidi zaidi ya mara 10 wakasema nitajiuaga, nitajiuaga, na wamejiua kweli. Kabla ya mauti kutokea inaanza kama ahadi. Anaahidi, anaahidi nitajiua kuna siku tu. Yaani watu hawaoni value yangu, lakini siku nikipotea watu ndo wataona value yako, value yangu. Kimsingi hayo ni maneno yanatoka kwenye kinywa cha shetani. Hata tukiona value yako ukiwa mchangani haikusaidii tena, si ndio? Haikusaidii. Na nimewaona watu kama hivyo, anatamka anasema nitajiua, nitajiua, na kuna siku akafanya attempt ikafanikiwa. Akafanya attempt ngumu sana. Wakati niko nakuwa nikiwa bado mdogo, mtaani kwetu kuna familia watu walikuwa wanakufa kila Disemba, watoto wa kiume wanafariki kila Disemba, kila Disemba. Ilipofika ya pili ya mwisho ya kijana mmoja, tuliwasikia ndugu zake wa kike wakitamka live. Wakaambia nenda kashughulikie msiba mwenzako, si unajua mwakani ni zamu yako. Walitamka hivyo, lakini ni kitu ambacho ni kafara kila mwisho wa mwaka. Precisely kabisa ni Disemba, lazima mtu afe. Alipotamkiwa vile, ilipita Disemba ijayo ilipofika, alikuwa ni mtu anacheza sana mpira. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hatafuti mtu yoyote, anatafuta mtu mwenye kipaji. Ninachokumbuka alikuwa na uwezo wa kupiga danadana kwa ugoko. Alikuwa anajua control za mpira kuliko kijana yote niwahi kumuona. Lakini ilivyofika Disemba alianza kuwa na depression. Kuna siku mchana nikiwa naona kwa macho yangu, alifunua chemba ya choo iliyo mbele ya mtaani kwetu. Akaifunua akajaribu kuingia, watu wakamtoa. Lakini alitoa ahadi akasema, leo mmenizuia, tuko wote hapa, kesho hamtaweza kunizuia. Siko tayari kufa kifo cha kuuawa ambacho nilishaahidiwa. Najisikia vibaya sana nikikumbuka kwamba mwaka huu nakufa. Nitakachofanya watu watajua, watalia. Bwana Yesu asifiwe. Zilipita kama siku 4 wakamkuta kwenye chemba ya nyuma. Ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kuona maiti. Alikuwa amekunja vidole na anaonekana amehuzunika sana. Aliingia mule akijua kwamba amejiua mwenyewe, lakini ni ile spirit imetafuta expression. Umesikia? Mungu akiwa ndani ya mtu anatafuta expression. Ndio maana nasema, huyu kaka ana upendo, huyu kaka anatoa, ni kwa sababu Mungu ni mtoaji. Jehova Yire maana yake Mungu mtoaji.
Akiwa ndani ya mtu anatafuta expression, na spirit yoyote ikiwa ndani ya mtu inatafuta expression. Binadamu sio mzinzi, uzinzi ni roho inatafuta expression kupitia mwili, kwa sababu roho haiwezi kuzini, lazima ivae mwili, ijirahisi, itengeneze mazingira, ifanye dhambi. Umenielewa? Mlevi sio mwanadamu. Ndio maana mtu apendi mpaka anakuonyesha makovu, ambia angalia, nimeshadondoka, nimedondoka kila kona. Bwana Yesu asifiwe. Nimedondoka dondoka kila mtaa, lakini sipendi hii hali, ila ikija nashindwa kuizuia. Sio ikija, ni kwamba kiu ikishafunuliwa ndani lazima ukatafute pombe. Kwa hiyo mlevi ni mtu, ulevi ni roho ambayo ikitafuta expression ni mpaka uikatie kiu, na ukishaikatia kiu kesho unaapa sita kunywa tena, lakini ikisikia kiu lazima uinyweshe kwa mdomo wako, na anayeteseka ni mwanadamu. Kwa hiyo yule mtu namkumbuka, alikuwa ni mcheza mpira mzuri, ile nyota kubwa ikawa imezimika pale, na kutokea pale mtaa mzima watu wakawasonga songa wakahama, na kule walipoondoka watu wakaendelea kufa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakaendelea kuangamia. Ni agano la kiroho la kuangamiza wazao wa kiume ili kuendelea kujisustain kwenye kiti fulani. Umenielewa? Laiti ningekuwa nayajua haya kipindi kile, yule mtu nilikuwa naweza kukaa naye nikamnywesha tu damu ya Yesu. Wangapi hapo walikuwa wamekusudiwa kufa? Nasikia mwezi wa 4 huyu hataki kuvuka, lakini tunavuka ni kwa sababu kuna siku tuliingia agano ya damu ya Yesu. Wewe labda ulikuwa nyumbani umelala, mimi nilikuwa Dodoma. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema nakunywa damu ya Yesu kwa niaba ya watu wa Yada. Yoyote atakayetakiwa kufa, ninalipa fidia kwa niaba ya wenzangu kwa damu ya Yesu. Ndivyo ambavyo utafanya na wewe leo, utalipa fidia ya ukoo mzima kupitia damu ya Yesu. Umenielewa mtakatifu? Upo tayari kulipa fidia? Upo tayari kupitisha damu kwa wenzako? Nasema upo tayari kupitisha damu kwa wenzako? Kuna watu tunawahurumia, unasema ndugu yake anapitia changamoto, lakini nyuma ya pazia yeye amekaa anaifashion ile changamoto ili kujisustain kwenye kiti. Ni wangapi wanajua hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Sasa usipovijua, kinachokuvusha ni damu. Hii injili inaeleweka leo jamani? Jamani, leo tutainywa hiyo damu ya Yesu tukiwa tunauelewa tofauti, si ndio? Tunakunywa damu ya Yesu tukiwa tunauelewa tofauti. Kuna macho ya kiroho yanafunguka leo kwa jina la Yesu. Kuna destiny inakuwa restored leo kwa jina la Yesu. Sijui kama umeona nguvu ya sadaka. Jumatano tuliweka vyombo vya sadaka hapa nikaviombea. Siku zote siviombeagi mwenyewe. La, simaanishi nisivyoviombea kunakuwa hakuna badiliko. Badiliko lipo. Lakini nikasema watu waje kutoa, alafu kuna kitu kitatokea. Sijui kama uliona kuna watu walikuwa wanashindwa kuja kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu sana katika sadaka. Kuna nguvu sana katika toleo, sana sana toleo ambalo liko hai. Ndio maana Mungu akatangulia mapema kabla ya watu wengi, akawatangulia akatoa toleo lililo hai. Jamani, tunasoma Biblia? Si tunasoma Biblia? Si tunajua kuna mtu mwingine pia alishawahi kutoa kafara ya mtu kwenye Biblia? Alienda vitani akamwambia Mungu, kitakachokuja kunipokea cha kwanza nitakitoa sadaka. Aliporudi vitani, mtoto wake wa kike wa pekee akaja kumlaki, akamlilia sana, lakini akamtoa kafara. Kama nimepatia ni Yefta. Ni Yefta ndio? Ni Yefta alimtoa mwanae kafara. Kutokea pale Mungu amezikatisha zile. Kwa hiyo kafara ya mtu hairuhusiwi tena. Imeeleweka? Kafara ya mtu ya mwisho ni ya Yesu. Zingine zote zinazotolewa ni soko jeusi huku chini. Bwana Yesu asifiwe. Ni black market, watu wanajaribu kuinuka kwa nguvu za giza. Sasa asije akawepo kuna mtu anajaribu kuinuka kwa nguvu ya giza at the expense of your life. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, ukiwa mtumishi unakuwa na shuhuda nyingi sana. Kwa hiyo kwa kuwa leo ni siku ambayo tunatamani sana ujue kuhusu damu, nitakupa shuhuda nyingi sana. Nilikuwa namwombea binti mmoja ambaye sikujua kesi yake, lakini nilipokuwa namwombea nilikuwa naona mbaba. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa naona mbaba na namuelezea kama ninavyomuona, akaniambia huyo ni baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia huyo ni baba yangu unayemweleza, na hiyo miaka unayoitaja ni miaka ya baba yangu, ila baba yangu yupo kwenye agano, ni Freemason, na nyumba anayokaa baba sisi hatukai. Bwana Yesu asifiwe. Sio mkoa huu, nikiwa mkoani. Akaniambia huyo kwenye nyumba ya baba sisi hatukai. Moja ya masharti yake ni mapazia kuwa na giza. Kwa hiyo ameweka mapazia mazito, ni nyumba ya kifahari sana, lakini mapazia ni mazito sana na hawawashi taa, ndani pana giza. Lakini masharti yake mengine ni kunitoa mimi kafara. Bwana Yesu asifiwe. Tulimwombea yule binti sana, tulimwombea sana. Alipokuwa anakaribia kufunguliwa, baba yake Unanielewa mtakatifu mpaka huko nyuma? Nasema hivi, alipokuwa anakaribia kufunguliwa, birthday ya yule binti ikawa imekaribia. Unanielewa? Birthday yake ilipokaribia, baba yake akatuma kijana mwene aliyeathirika na ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwene VVU. Akamtuma yule kijana, akampitisha kisiri awe na mahusiano na binti yake mapema. Alafu siku ya birthday akamtuma, akamwambukiza binti yake ukimwi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa jinsi ya kumwokoa yule binti ilishindikana kwa sababu baada ya kugundua vile aliacha maombi. Lakini hiyo ni kafara. Sijui kama unaelewa. Hiyo ni kafara. Kwa kumtia ule ugonjwa, anajua huyu binti hawezi kupona na kwenda kufanya nini? Kwenda kufa. Kwa hiyo alimtoa binti yake kafara kwa kumpa affliction ya ugonjwa. Umenielewa mtakatifu? Umenielewa mtakatifu? Kwa nini nakufundisha haya? Hivyo vitu vinaendelea kwenye maofisi tuliopo na kwenye jamii tuliopo. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukapita ama kapicha kako kakapita sehemu na una tabia labda naweza kusponsor account, kapicha kako kakapita wakakaspot out, wakakasimamisha. Akasema ana kibali sana, ana kibali sana. Bwana Yesu asifiwe. Kutokea pale ukarushiwa kitu ukaanza kuona unakataliwa, ukaanza kuface tu vitu unajua kabisa. Na nataka nikwambie kitendo cha kuanza ku experience depression ukatafuta mauti, ujue kabisa kinachokutafuta ni kafara. Mtu akitaka kukutoa namna hiyo hawezi akakutoa watu wote wakajua, utakufa mwenyewe na depression, utakufa mwenyewe na sonona. Kwa hiyo kitu tu kitakuvaa na utakuwa unaitamka tamka mauti. Mungu aliyajua hayo miaka 4000 6000 iliyopita, akamwachilia Yesu miaka 2000 iliyopita. Kafara yake, damu yake iliyotuzidi wote umri, ina uwezo wa kubatilisha kila kafara kwa jina la Yesu. Sijui kama unaelewa, lakini ninavyoongea ninaona kikombe chekundu kinaelea hapa juu na ninaisikia damu ya Yesu ipo katikati yetu. Ninaisikia damu ya Yesu ipo katikati yetu. Ninaisikia damu ya Yesu. Na tunapokwenda sasa hizi kuomba, tunamwambia tu Mungu, tunaomba healing ya tofauti, tunaomba restoration ya tofauti, tunaomba mwanzo wa tofauti. Hii meza ya Bwana nimeiombea siku zinaweza kukaribia 100. Bwana Yesu asifiwe. Zinakaribia 100. Na ikumbuka tu damu ya Yesu, na ikumbuka damu ya Yesu. Unaposhiriki leo, batilisha kila madhabahu ya kishirikina uliwahi kusogea, labda uliwahi kutoa sadaka, unamwambia Yesu nabatilisha leo. Bwana Yesu asifiwe. Na with instruction, kuna mtu nikiambiwa nimnyweshe mwenyewe nitamnywesha mwenyewe. Amina. Nikisikia kumnywesha mtu, Mungu akiniambia mfate yule mnyweshe, hata kama umesha kunywa nitakunywesha tena. Una amani na hilo mtu wa Mungu? Nasema una amani na hilo mtu wa Mungu? Mwanzoni mwa huu mwaka tufanye vitu vyote vya kiagano tumalize. Wale ambao bado hawajabatizwa tutaandaa siku pia nitaenda kuwabatiza. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Kitu kingine cha ajabu ambacho nataka nikwambie, ambacho labda najua ulikuwa ukifahamu, Yesu alipotoka kunywa meza ya Bwana na mitume wake alipotoka kunywa meza ya Bwana ndo Yuda akaenda kumsaliti pale pale. Alipotoka pale Yuda ndo akafunua uso wake kwamba listen, mimi siko upande wako. Na akatoka pale pale akachukia akaenda kumsaliti. Biblia inasemaje kwenye kitabu nadhani cha Luka ama nadhani ni Marko, anasema shetani akamfanyaje? Akamwingia Yuda. Alipomwingia Yuda, Yuda akaenda kusaliti. Ndani ya meza ya Bwana, kama ulikuwa ujui, unaweza kunywa meza ya Bwana na kuanzia hapo ukamjua adui. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia hapo, kama hujajua, Yesu alimnywesha pia Yuda alikunywa. Kile kikombe kilizunguka kwa wote. Walipomaliza kunywa, uadui ukaonekana kwamba katikati yetu tuko 12 lakini tuko 11. Na Yesu alishawaambia, je, sijawachagua 12, mmoja wenu ni nani jamani? Sio Yuda. Aliwaambia nimechagua 12, mmoja wenu ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna uadui Mungu haufunui kwa sababu wewe hujapiga hatua. Ukishaujua utakuua. Ukishapanda hatua leo utaujua. Sijui kama umenielewa. Nasema kuna adui unaweza ukawa unaishi naye na Mungu akakuficha. Anakuficha na anakulinda ili adui huyo asikumalize. Na utakapomjua, kuna adui ukimjua hawezi kupumzika mpaka akutoe. Umenielewa? Unaposhiriki leo meza ya Bwana, unapomaliza kushiriki meza ya Bwana tu, give it 1 week or 2 weeks, kuna vitu vitakuwa vimefunuliwa. Ndivyo ilivyo. Nimeiona hiyo. Bwana Yesu apewe sifa. Na natoa ushuhuda na ni vitu ambavyo vimetokea humu humu ndani. Tulitoka kwenye meza ya Bwana mwezi wa 8 pale kwenye kongamano, na kutokea pale tukaona tofauti kwa mtu, na yule mtu akaondoka.
Bwana Yesu asifiwe. Tukaona tofauti, mara kachukua miswaki ya wenzake kaipigia. Ni kitu cha kweli kimetokea humu ndani, sio kwingine, ni humu. Akaanza baada ya meza ya Bwana, watu wakajua something weird is with someone. Akapigia miswaki ya wenzake, akafanya hivi, akafanya vile, akaongea kwa lugha zisizoeleweka. Mwisho wa siku watu wakaconnect dot, wakagundua something evil is inside this person. Na pale pale akaondoka. Tulichokuja kugundua hakuwa raia wa nchi hii, lakini alikuwa anatafuta uraia kwa mwamvuli unaitwa kanisa. Nini kilifunua? Ni meza ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui yako leo anawekwa chini ya miguu yako kwa sababu ya meza ya Bwana. Nasema adui yako anawekwa chini yako kwa sababu ya meza ya Bwana. Kuna vitu vitaanza kufunuliwa, utajua kabisa siri zangu, vitu vyangu vinaliki kupitia sehemu fulani. Hii ndio leakage katika jina la Yesu. Ninatamka ukajue kabisa leo kwa damu ya Yesu Kristo, vitu vyako vikawe salama, ukajue kabisa uadui ulipo katika jina la Yesu. Kuna spirit inaitwa spirit ya manipulation. Unaweza ukawa umeokoka lakini shetani anakuongelesha ukazani ni Mungu. Unaweza ukawa umeokoka ukawa unatii instruction ukazani ni Mungu lakini sio Mungu. Ni adui anakuletea instruction na unazitii, zinakuletea madhara. Sasa unapokunywa damu ya Yesu, damu hiyo pia inasafisha masikio. Haimaanishi shetani hataacha kuongea. Kuongea ataongea, lakini kumtii hautamtii. Bwana Yesu asifiwe. Ataongea lakini hautamtii. Utapata tu uwezo ndani yako wa kujua kwamba ninachokitii ama ninachokisikia it is questionable, kwa sababu hakilingani na neno la Mungu. Tusimame kwa heshima.